Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, siku hii ya leo biidhnillahi taala tunakuja na mada nzuri kabisa, mada safi kabisa ambayo kwa yoyote atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa kubwa anakwenda kuipata biidhnillahi taala. Mada leo ndugu yangu katika imani inaeleza kama utaona katika nyumba yako kuna mazonge, nyumba ina shari, haieleweki, basi kamata adhkari hizi ambazo amezifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, kwa bahati nzuri sisi katika dini yetu ya Kiislamu hatukuachwa hivi hivi bure. Mtume hakuna jambo ambalo kwamba lenye faida kwetu alafu yeye akaacha kutufundisha. Kila kitu chenye faida kwetu yeye amekielekeza. Sisi tu wenyewe tunaacha ile njia sahihi na tunakwenda katika zile njia za ushirikina, lakini kila kitu kimeelekezwa. Kama una maradhi haya fanya hivi, kama ukikumbwa na hili fanya hivi. Mtume wetu katuelekeza. Sasa leo nataka nikueleze baadhi ya adhkari ambazo amezielekeza na kuzifundisha Bwana Mtume Muhammad kwa mtu ambaye anahisi katika nyumba yake, ameona katika nyumba yake haieleweki. Ndugu yangu, mimi hapa binafsi yangu nilishawahi kwenda siku moja katika mji wa Dodoma. Niliitwa mimi Dodoma. Kuna mtu alipata nyumba, alipewa nyumba, ni katika watu wa serikali, alipewa nyumba. Ile nyumba wallahi laadhimu, nyumba ina kila kitu, nyumba ni nzuri, lakini yule bwana alilala ndani siku mbili tu, nyumba imemshinda. Anasema akiwa mle ndani, muda mwingine anaitwa kabisa jina lake fulani fulani usiku wa manane. Muda mwingine huwa anasikia mtu kabisa anatembea hivi kabisa, cha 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 cha. Ah, yule bwana alivumilia siku ya kwanza, akaona labda pengine kawaida hii. Siku ya pili ile hali ikarejea tena, mpaka akaniita, shekhe, naomba uje bwana Dodoma faster. Na ndo siku ambayo nilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege shekhe. Kaambia hata kwa basi utachelewa. Akatuma nini ya ndege, mimi nikaenda Dodoma shekhe. Wallahi lazima ninachokwambia Muislamu, ndio maana nasema usidharau hizi adhkari ambazo hapa ninakwenda kukuelekeza wewe leo, ndizo ambazo mimi nilikuwa nimezifanya pale kwa muda wa siku tatu hizi hizi tu basi, mpaka bwana ule baadaye akahamishiwa Mwanza. Amekaa pale miaka 4 hakusikia tena habari zile mpaka akahamishwa Mwanza. Kwa hiyo hizi ninazokupa usiende kuzidharau, nenda kazifanye kazi. Mtume wetu Muhammad anasema iza dhananta anna hunaka sharra fi baitika, pindi utakapoona wewe kuna shari katika nyumba yako, fa alaika biqiraati surati al-Baqara, basi ni juu yako wewe kusoma Suratul Baqara katika nyumba yako. Suratul Baqara ni sura ambayo Mtume mwenye moja kwa moja kaielekeza kwamba hii inafukuza mashaitani katika nyumba. Haya si maneno yangu jamani, haya ni maneno yake Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema inna shaitana, kwa hakika ya shaitani, yafirru min albait alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Mtume anasema kwa hakika shaitani huwa anaikimbia, huwa anatoka baruti, huwa anakimbia nyumba ambayo ndani yake inasomwa Suratul Baqara. Sisi leo ndugu zangu Waislamu, nikupeni siri, sisi maharibiko yetu, matatizo yetu asilimia kubwa yanaanzia katika majumba yetu haya. Majumba tunayoishi ndugu zangu haya sio mazuri. Majumba tunayoishi haya mengi yao yamechezewa, na haya sio Tanzania tu. Ukienda Omani, ukienda Irani, ukienda Iraki, ukienda sijui Saudi Arabia, ukienda Marekani, ukienda Canada, kila nchi hali hizi zipo ndugu zangu katika imani. Mazonge haya sio hapa tu Bongo. Kwa hiyo tunapopeana hizi faida, Muislamu usidharau, zichukue na kazifanye kazi. Kuna baadhi ya nyumba shekhe hazikaliki kabisa. Kwa hiyo sisi matatizo yetu yanaanzia katika majumba yetu. Kuna viumbe wanaishi katika nyumba zetu, wengine sio wazuri. Muda mwingine unatoka uelekee kazini, basi yeye kabla kutoka kuna vitu anakuchezea. Kwa hiyo ukifika kazini wewe kila mtu anakuchukia. Muda mwingine kuna watu wanakutengenezea mizengo tu ili wakuharibie kazi, ili ufukuze kazi bila sababu yoyote. Tena wengine ni watu ambao wewe mwenyewe unawasaidia shekhe, wanakufanyia hivyo.
Kumbe mazonge yanaanzia nyumbani. Safisha kwanza nyumba yako, itengeneze kwanza nyumba yako, shekhe wangu. Hiyo ni Suratul Baqara ambayo kaielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aisome. Lakini kuna mtu mwingine kuisoma sasa Suratul Baqara hiyo haiwezi, basi jitahidi soma hata Ayatul Kursi. Mtume anasema man qaraha Ayatul Kursi, yeyote mwenye kuisoma Ayatul Kursi wa ayataini min akhiri Suratul Baqara, kisha akasoma aya mbili za mwisho katika Suratul Baqara, kafatahu, basi aya hizo zinamtosha. Kama huiwezi kusoma Ayatul Kursi, basi soma kama huwezi kusoma Suratul Baqara, basi soma aya mbili za mwisho za suratul aya mbili, soma Ayatul Kursi na kisha soma aya mbili za mwisho za Suratul Baqara ambazo ndo zile amana rasul bima unzila ilaihi min rabbi mpaka mwisho. Na Ayatul Kursi nafikiri wengi tunajua, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ndo Ayatul Kursi hiyo utaisoma. Na bahati nzuri mimi nina grupu langu la dua, na grupu mbili, na grupu la watu wa ndani ya nchi na nina grupu la watu wa nje ya nchi. Hii kursi hii nitaiwekea darasa maalum kuifundisha kila wakati kila wakati, ili watu wangu kwenye grupu hata wale wasiojua waweze kuijua, sababu na imani tukirejea rejea itakaa tu vichwani, itakaa tu vichwani. Ni sura muhimu sana watu kuielewa hii aya, muhimu sana kuielewa hii. Na niwapeni tu habari ya hii aya. Siku moja Aba Huraira alikuwa anachunga, alikuwa analinda Baitul Mali, ama wanasema alikuwa analinda sijui zakatul fitri. Usiku akaja kizee kutaka kuja kuiba, akamkamata akataka kumpiga. Akamwambia mimi mzee bwana na njaa, akamlalamikia akamwacha. Alimjia kama mara tatu hivi. Mara ya tatu akataka kumpiga. Akasema usinipige, ila kuna jambo nitakuelekeza. Akamwambia unapoenda kulala soma hii Ayatul Kursi, ukisoma hii hatakukaribia shaitani. Basi asubuhi yake Aba Huraira akaenda kwa Mtume, kumbe Mtume zile habari zote anazo, akawa anamtania, akabara, naona mwizi wako umemwachia bwana. Akasema eh bwana, akamwadisia mkasa mzima. Akasema Mtume akamuuliza, unamjua yule aliyekuwa anakuchezea ni nani? Akasema hapana, simjui. Akamwambia yule ndo Ibilisi, yule ndo shaitani aliyelaaniwa, ndo yule. Akasema lakini kuna kitu kanifundisha, kaniambia nisome nitapoenda kulala, nisome Ayatul Kursi, nikisoma hii shaitani hanikaribii. Mtume akasema yule bwana ana sifa za kusema uongo, lakini kwa hii amesema kweli. Ina maana Ayatul Kursi ndugu yangu ni kinga kubwa sana. Kama mmeshindwa kuisoma Suratul Baqara yote, basi soma Ayatul Kursi na kisha soma aya za mbili za mwisho za Suratu Al-Baqara. Kwa hiyo kama mzifahamu, inshallah njoo kwenye grupu langu la dua, nitazifundisha hizi inshallah taratibu taratibu, angalau hata aya mbili mbili, na imani tu tukiwa tunaziimba kila siku, basi utazielewa hizi aya. Kwa hiyo hiyo ni kinga ya kwanza Suratul Baqara, na kinga ya pili ni kusoma Ayatul Kursi pamoja na zile aya mbili za mwisho za Suratu Al-Baqara. Nafikiri mpaka hapo utakuwa unaipata na unanielewa. Kisha Mtume akasema idha talaa alaika alfajiri, pindi inapokuchomozokea ndugu yangu alfajiri, pindi alfajiri inapokuchomozokea, faqul, basi useme subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, useme neno hili mara 100. Kabla kutoka jua la asubuhi, wa kabla ghurubi shamsi, na kabla kuzama kwa jua. Ina maana kwamba utasoma hii kabla kutoka jua la asubuhi. Ukiisoma baada ya kutoka jua la asubuhi, inakuwa tena kazi yake ile ya msingi imeondoka. Yaani ni sawasawa mwezi wa Ramadhani kuna ile siku ya kutoa zakatul fitri ambayo ni baada ya kuandama mwezi na kabla kuswaliwa Idi. Kwa hiyo wewe ukiitoa zakatul fitri baada ya kuswali Idi inakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka zingine. Kwa hiyo hata hii ukiisoma wakati jua limechomoza, ile kazi yake ya msingi inakuwa tena imeondoka, isipokuwa tu utapata thawabu kwa vile umemtaja na kumsamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hiyo utasoma asubuhi na utasoma jioni kabla kuzama jua, maana la asri ile kwenda magharibi pale utasoma tena mara 100. Hiyo ni kinga ya pili nakupa ndugu yangu katika imani, ambazo kazielekeza na kuzifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyingine vile vile Muislamu ni kusema asubuhi na jioni, kusema neno hili la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno hili kama utakuwa unalisema ndugu yangu, Zina faida nne ambazo kwamba unazipata. Kuna faida nne unakwenda kuzipata. Faida ya kwanza, unaandikiwa mema 100, faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, unafutiwa madhambi 100. Faida ya tatu, unahesabika kana kwamba umeacha huru watumwa 10. Na faida nne, unapata hirzi, unapata kinga Mwenyezi Mungu kuanzia ile asubuhi mpaka jioni. Ina maana neno hili kama utalisema tena jioni, basi utapata kinga ya Allah kuanzia jioni mpaka asubuhi. Ndio maana wanasema mara kwa mara, sisi Waislamu tuna raha sana, kwa sababu Mtume wetu Muhammad hakutuacha hivi hivi, ametufundisha vitu vingi sana. Sema sisi wenyewe tunaviacha na tunakwenda katika njia ambazo zisizofaa. Hii ni kinga ambayo kaielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni kinga ngapi? Ya tatu. Nimesema ya kwanza ni kusoma Suratul Baqara yote imani kwako, lakini ya pili, kama huwezi kusoma Suratul Baqara basi kusoma Ayatul Kursi, na ya tatu vile vile Ayatul Kursi pamoja na aya mbili za Suratul Baqara za mwisho. Lakini ya tatu ni hii kusema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Neno hili utalisema mara 100 kabla kuchomoza jua la asubuhi, na jioni kabla kuzama jua la asubuhi utasema neno hilo biidhnillahi taala. Na hapa ndugu yangu Muislamu, nikupe nambari yangu ya simu tena, kama utazihitaji hizi kinga, labda unataka uzipangilie vizuri alafu mwenyewe uwe unazisoma, mimi niko tayari kutoa hii kazi, kujitolea hii. Utanitumia namba yako Muislamu ya WhatsApp, naweza nikakutumia kwa njia ya WhatsApp vile vile, maana nimesema kuja katika grupu la dua, wengine magrupu hawapendi, japokuwa grupu langu la dua lina faida, kila Ijumaa tunapata dua za bure. Hasa mwingine grupu la dua huwa hazitaki. Basi unaweza ukatuma namba yako, ukanitumia namba yako WhatsApp, nikakutumia hizi kwa mpangilio maalum hizi, ili wewe uzichukue na uone unazifanyia kazi kwa yule ambaye anakuwa hazifahamu na yeye anataka kuzijua. Kwa hiyo ya tatu nimesema ni kusema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Hiyo ni kinga ngapi? Ya tatu. Twende katika ya nne sasa. Twende katika ya nne. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna kitu ambacho amekiacha. Twende katika sunna ya nne na kinga ya nne. Mtume alipokuwa anarejea nyumbani kwake, mara nyingi akifika alikuwa anatoa assalamu alaikum wa rahmatullah, na kama ukiweza unamalizia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kabla hajafika nyumbani, kipindi kile anakaribia nyumba, alikuwa anasoma qul huwallahu mara tatu, na wewe soma suratul Ikhlas mara tatu, qul huwallahu ahad Allahu samad. Na hizi unaweza ukawa unasoma hata hali ya kuwa unatembea, kama zile subhanallahi wa bihamdihi. Mfano umeswali subhi, pengine una haraka zako, ukisema nikisema mara 100 hapa nitachelewa, unaruhusiwa kutoka nyumbani kwako hali ya kuwa unasoma huku unakwenda, wala haina mushkili wowote. Hata ile kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, unaweza ukatembea huku unasoma, wala hakuna mushkili wowote, ili mradi tu usikose kuipata ile sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni ya ngapi? Alikuwa anatoa salamu kwanza, anasoma sura Ikhlas, alafu anatoa salamu. Anapofika nyumbani kwake alikuwa anaingiza mguu wake wa kulia, na mimi na wewe vile vile tukifika nyumbani kwetu tuingize mguu wetu wa kulia ndani, alafu unasoma dua hii, unasema bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Narudia, bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Haya maneno na dua ambayo alikuwa anaisoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Waislamu wengi maskini Mungu tumejizuka. Waislamu wengi maskini Mungu leo hatuna mpango kabisa kusoma dua katika majumba yetu. Na hapa ni wapeni siri ndugu zangu katika imani. Muislamu hata unapovua nguo zako ndani, usivue kavukavu, ukivua sema bismillah. Usiposema bismillah, sheitani huwa anakuchezea. Sema bismillah, sheitani huwa anakimbia. Kadhalika vile vile hata ule muda unakwenda kula chakula, kipindi unataka kula unasema bismillah. Ukiwa unadumu na adhkari kama hizi katika nyumba yako, na kuhakikishia mimi, sheitani hawezi kuweka makazi katika nyumba hiyo, atakimbia kwa sababu atakonda, atakuwa kula chakula hali, akitaka kuwachezea yenyewe hawezi kuwachezea, anakimbia na hana hama katika nyumba yako. Nyumba nyingi zinachezewa na mashaitani kwa sababu watu hawaishi na adhkari na wala hatuishi katika ile mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nilitoa namba yangu ya simu, narudia tena 0780 0756 81 11 mwisho 26, na nyingine ni 0793 052 052, na nyingine ni 0713 81 11 mwisho 46. Twende nikupe ya mwisho sasa. Twende nikupe ya mwisho hii. Mtume alipokuwa analala, mtume alipokuwa akiamka asubuhi, akiamka asubuhi alikuwa anasema Allahumma bika asbahna wa bika amsaina wa bika nahya wa bika namut wa ilaika nushur. Hii ni dua alikuwa anaisoma Bwana Mtume Muhammad pindi anapoamka asubuhi. Allahumma bika asbahna wa bika amsaina wa bika nahya wa bika namut wa ilaika nushur. Hii alikuwa anaisoma Bwana Mtume wakati wa kulala, na vile vile alikuwa anasoma Mtume Muhammad dua anapoenda kulala, hii wakati wa kuamka asubuhi, na alikuwa anasoma wakati wa kulala akifika kitandani. Mtume alikuwa anasema Allahumma bika amsaina wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut. Sasa hapa umalizie wa ilaihi nushur, la utamalizia wa ilaika almasir. Hii ni dua ambazo Mtume alikuwa anasoma pindi mtume wetu Muhammad anapoenda kulala, na alikuwa anasoma pindi anapoamka asubuhi. Zote hizi ni adhkari mbalimbali ambazo Muislamu atakiwa adumu nazo, aishi nazo ili kujikinga na viumbe vibaya ambavyo vinaitwa mashaitani. Insha Allah, kwa leo tuishi hapa, tukutane katika darasa lingine na wakati mwingine ujao. Ehe, na kama una maswali yako unaweza ukaacha komenti yako hapo chini, tutachukua na tutakwenda kuyafanyia kazi biidhnillahi taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.